Hello, karibu katika session ya leo. Hii ni part 4 ya series ya Introduction to Forex. So kama unaangalia video hii kwa mara ya kwanza, ni kuombe kuweza kurudi kwenye channel yetu uweze kuangalia Introduction to Forex kuanzia part 1, part 2, part 3, then uje kuangalia hii part 4. So kama ni mara yako ya kwanza kuona video hii, karibu subscribe katika channel yetu ya YouTube. So karibu katika session ya leo. So leo tunaendelea na part 4 ambayo leo tuta cover nature of the market au market structure. Sasa previous session niliongelea juu ya candlestick, sawa? Na nilijaribu kuchambua candlestick moja moja, but nione kama ninaweza nikafanya flashback a little bit. Tuliweza kuangalia candlestick moja moja kama hivi mnavyoweza kuziona. So candlesticks zinapatikana kwenye application za forex, na hizi application kwa sisi Light tuna recommend application nne. Application ya kwanza tuna recommend sana ni TradingView. Kwa nini TradingView? Kwa sababu inatoa wide range au ina vitu vingi au ina urahisi wa kufanya analysis ya forex. Ndio maana sisi tuna recommend sana kwa watu ambao wanaanza forex na wanatumia PC au computer au laptop au tablet kutumia TradingView. Kwa nini? Kwa sababu ya vitu vingi ambavyo unaweza ukavichora kirahisi. Sisemi kwamba hizi nyingine hazina, ila mimi naangalia convenient. Pia kama utashindwa kutumia TradingView, unaweza ukatumia MetaTrader 4 au unaweza ukatumia MetaTrader 5. Changamoto ya TradingView ni kwamba kwa brokers wengi tunawatumia Tanzania ni ngumu kumlink na TradingView, lakini ilikuwa ni kwa zamani, lakini kwa sasa hivi kuna some brokers ambao unaweza ukawalink kwenye TradingView. Kuna MetaTrader 4 na MetaTrader 5. Sasa MetaTrader 4 ni application maarufu zaidi Tanzania na hii East Africa kwa sababu ya brokers wengi ambao tunawatumia wanatumia hizi MetaTrader 4. So ndio maana sisi tunazitumia sana. Kingine ni MetaTrader 5, pia ni application nzuri kwa sababu ina some pairs ambazo hazipatikani MetaTrader 4, so unaweza kuzipata kwenye MetaTrader 5. Leo tunaendelea kwenye session ya part 4 ambao tunaongelea nature of the market au market structure au structure of the market, sawa, au kuielewa structure of the market. Sasa previous session nilikuwa nimeelezea candlestick, sawa, na leo nitakiwa niendelee na kitu kinachoitwa patterns, sawa, kwa sababu candlestick nilielezea namna ambavyo candlestick inaweza ikawa inatuelezea nini kinachokuwa kinaendelea kwenye soko, sawa. Nikawa unapoongelea candlestick unaongelea candlestick inaweza ikaongea kuanzia 1 mpaka 3. Candlestick tatu zinaweza zikaongea kitu kimoja kukuonyesha lugha fulani kwenye soko, kama engulfing, kama evening star, morning star. That is 3 candles. Engulfing ni 2 candles, na kuna zile ambazo doji nini zinakuwa ni moja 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 candle. Zile zinakuwa zinaingia kwenye group la candle. Baada ya kuwa tumeangalia candle kuanzia 1 mpaka 3, tunaenda kwenye group of candles, zinaweza pia zikatupa some informations ambazo hiyo inaingia kwenye kundi ambalo linaitwa patterns, sawa. Lakini before ya kuruka kutoka kwenye candlestick kwenda kwenye pattern, ni lazima uwe tayari umeshakuwa na experience ya kutumia TradingView, una uwezo wa kuziona zile candle kwenye TradingView na vitu kama hivyo, sawa. Sasa ndio maana nimetoa link za kujisajili na TradingView na namna ya kutumia TradingView. Sijatoa kwa bahati mbaya kwa sababu tunapoelekea, okay, ningeweza kufundisha namna ya kufungua na namna ya kutumia TradingView, lakini muda unakuwa hautoshi. Sasa nitakuwa naelezea vitu vingi sana ambavyo mwisho wa siku ninaweza nikachoka, akati vile vitu vya msingi, kuna vitu vingine basic ambavyo either niliwahi kufundisha au naamini kwamba una uwezo wa kuvielewa taratibu taratibu unavyokuwa unafanya. So leo, before nisijaenda kwenye zile pattern, nimeona nielezee nature of the market kwamba soko linatembeaje, ili kwamba nitapokuja nikielezea patterns itakuwa rahisi kwako kuelewa kwa sababu unajua mzunguko wa soko unavyozunguka. So tunapokuwa tunaongelea nature of the market au market structure, tunakuwa tunaongelea concept kubwa mbili ambazo hizi ni concept za impulse na correction. Market mara zote zinatembea katika phase. Katika phase. Mark that word kwamba, yani jua hicho kwamba market mara zote inatembea katika phase ambazo ni impulse na correction. Sasa hii inamaanisha market haishuki moja kwa moja au haipandi moja kwa moja, right? Like the market has haiendi tu hivi pap au ikashuka chini ikashuka pap, hapana. But kitu tunajaribu kutuelezea kwamba market inatembea katika phase, kwamba inaweza ikashuka ikarudi kidogo kuvuta pumzi au ikafanya pullback then ikashuka ikarudi tena kufanya pullbacks then ikashuka then ikarudi tena kufanya pullback. Na hata inapofanya pullback, imeweza kufanya pullback, labda imebadilisha uelekeo, itabadilisha uelekeo. Ikibadilisha uelekeo, ina maana zitakuwa zinaenda, zinazoenda zinakuwa ndefu, inashuka kidogo, inaenda, inashuka kidogo, inaenda. That is how market inashuka, ila market haitembei hivi straight line kwamba pap afu pap, hapana. Sasa hizi kutembea, kupumzika, kutembea, kupumzika, kutembea, kupumzika ndo tunaita phase. Sawa, ndio hichi kitu anachokielezea hapa kwamba market inatembea katika phase. Sasa na hii inawasaidia traders kutrade kwa sababu wanajua kila baada ya impulse kinachofuata ni correction, na haiwezi kuanza impulse ikafuata impulse. Soko halitembei hivyo. So lazima ujue kwamba kama soko linatembea katika phase mbili, ina maana linaenda impulse correction, impulse correction, impulse correction, impulse correction, na haliwezi kwenda kwenye impulse, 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 impulse afu correction. No, lazima lifanye impulse afu then baada ya hapo ni correction. Sasa hizi concept ni lazima uzielewe na zikae kichwani kwamba moja, market inatembea katika phase. Jambo la pili, baada ya phase ya impulse kinachofuata kinakuwa ni correction. Sawa. So ukielewa hii concept vizuri ni lazima Okay, so kuielewa hii concept vizuri ni lazima utulie na ufuatilie soko kwa makini, lakini ukishaelewa na ukajifunza kutofautisha impulse na correction, itakuwa rahisi kwako kuelewa soko na kuelewa structure ya soko. Impulse. Impulse ni phase ambayo price ina move kwenye direction moja with high momentum kuliko kawaida. Narudia, impulse ni phase ambayo price ina move kwa direction moja with high momentum kuliko kawaida. So market inakuwa kama ina set direction ya soko. So ni rahisi kunote hii phase kwa ukiangalia trend line inakuonyesha direction ya impulse. Ukiangalia candlestick pia utaona aina ya candlestick zinazokuwa zinatokea sokoni. Ni full body candle, ndefu na hazina wick. Zitaonyesha impulse direction inapoelekea. Tunaanza kuongelea phase ya kwanza ambayo ni impulse. Tunasema kwamba impulse zenyewe zinakuwa zina set direction, ni inatembea kwa umbali mrefu ambao ule umbali unakuwa una set direction. Sawa? Ambapo ikiwa inatembea kwa umbali mrefu, that means itakuwa inatengeneza candlestick ambazo ziko full body, na hata ukitumia trend line, I think tutasoma trend line hapo mbele kidogo, utaelewa trend line ni nini. Hata ukiangalia trend line unaona kwamba trend line ndio inakuwa ina set direction ya market. Pia unaweza kuiona ukiangalia different time frames, still bado utaona kuna direction fulani market ina set. Sawa. Sasa kwenye zile time frames za candlestick, hata ukizibadilisha katika muda fulani utaona bado still kitu kile kile kinakuwa kinatokea kwenye soko. Nitakuelezea kwenye chart mbele kidogo. So kama nilivyosema mwanzo, soko haliwezi kutembea in one direction. So market haiwezi kutembea in impulse tu, lazima irudi kufanya pullback au kuvuta pumzi, kuvuta pumzi. So hizo pullback ndo tunaita correction. So corrections zinatupa sisi fursa ya kuingia sokoni tena, na baada ya kuwa imemaliza kufanya correction, because tunajua kabisa baada ya correction kinachofuata ni impulse. So tunaangalia correction vizuri ili kutupa fursa nzuri ya kuingia sokoni tunapoanza phase nyingine ya impulse. So correction ni counter trend movement au ni movement inayoenda kinyume na trend ya market. So utaijua kwa kuangalia candlestick zake inazotengeneza zinakuwa vidogo vidogo na vinakuwa always consolidate. Sasa kwa simple words, correction inakuwa inaenda against ile impulse. Kwa maneno rahisi ni hivi, Kama impulse inaenda hivi juu, kama impulse inaenda hivi juu, tunasema impulse ni movement ina set trend, inakuwa ni ndefu, candlestick zake zinakuwa zimenyoka, sawa, na inakuwa inatembea kwa umbali mrefu. Correction yenyewe inakuwa inaenda against the trend. Kumbuka direction ya market inaenda juu. Baada ya kwenda juu, pullbacks zitaenda chini. So kile chochote kinachokuwa kinaenda chini tunaita the corrections. Baada ya correction inafuata tena impulse. Kwa njia rahisi ya kujua correction au pullbacks ni unaangalia direction inapoenda. Hii inaenda juu, corrections zinakuwa zinaenda chini. Hizi zinakuwa ndefu, hizi zinakuwa fupi. Sawa? Na mara nyingi sisi traders tunazi analyze hizi kwa sababu tunajua baada ya hizi kinachokuwa kinafuata ni big movement ya impulse. In another word, sisi traders wengi tuna trade impulse na sio correction. Correction zipo kwa ajili ya kutusaidia kujua kwamba correction inakaribia kuisha na impulse nyingine inakuwa inaingia sokoni. I think mpaka hapo umenielewa. Tuendelee. So note, kuelewa zaidi impulse na correction, check video zetu za L2F zipo on playlist. Angalia video pia za market structure kule, nimeelezea kwa kirefu sana. Hapa kwenye introduction nimekupa in summary uelewe tu nini kinatokea au nini kinaendeleaga sokoni. So that's very true. Let me show you kwenye sasa, angalia hii movement hapa. Kwa mfano hii ni USD CAD. Ukiangalia hapa market ilifanya big move, correction, big move, correction, big move, correction, big move, correction, big move. Ndio maana nimesema hata candlestick zinazotokea zinakuwa ni ndefu. Sio mara zote zinakuwa ndefu, zinaweza zikawa fupi kama hivi, lakini unaona kabisa kwamba hii ina set direction ambayo inakuwa ni ndefu kuliko direction inayoenda against it. So kuianalyze kiurahisi, kujua kwamba impulse correction, impulse correction, angalia urefu. Impulse inakuwa ndefu, correction zinakuwa fupi. Impulse inakuwa ndefu, correction zinakuwa fupi. Impulse inakuwa ndefu, correction zinakuwa fupi. That's the simple ambayo unaweza ukaielezea market structure, impulse and correction. So elewa hivyo kwamba market inakuwa inatembeaga mara zote katika staili hiyo. So tuendelee na notes. Baada ya kuelewa kwa kina juu ya market ina move in two phase, impulse na correction, ni lazima tuelewe kutafuta namna ya kuzionyesha hizo phase mbili sokoni. Na hii ndio maana kuna kitu kinaitwa structure drawing. So structure drawing inatusaidia kuzitofautisha impulse na correction, because impulse zina make trend, then corrections zinaenda against the trend. So kwa msaada wa trend line tunaweza kuchora. Kwenye analysis ya market structure, trend line ni muhimu sana kuielewa. Ni muhimu sana kujua namna ya kuchora trend line na application zake. Then tuiangalie trend line kidogo. Trend line is a visual presentation of the price movement over a period of time in a straight line. Ni straight line inayotoa visual presentation of price movement over a period of time. Au kwa Kiswahili, mstari ulionyoka ambao huchorwa kwenye chart ya pair forex ambao zinaunganisha point mbili au zaidi kwenye chart ili kuonyesha uelekeo au direction of the market trend. Sasa hapa kuna key words za kushika, I think usiziache. Moja, mstari ulionyoka, hiyo sio issue. Huchorwa kwenye chart za pair za forex ambazo zinaunganisha point mbili au zaidi kwenye chart ili kuonyesha uelekeo au direction of the market trend. Sasa keywords hapo ni point mbili na inaonyesha direction of the markets. Kuna aina tatu za trend, kuna uptrend, kuna downtrend, kuna horizontal sideways. Trend line huchorwa kwenye uptrend, tunachora chini, kwenye downtrend tunachora juu. So kwenye uptrend line, trend line inachorwa chini ya candle kuonyesha uelekeo wa kupanda.
While kwenye downtrend mstari huu wa trend line huchorwa juu ya candle kwa kuunganisha zaidi ya point mbili za structure ili kuonyesha kwa price is going down or is going up. Horizontal huchorwa on support and resistance au juu na chini kuonyesha market ina trend that way. Sasa tuende kwenye chart ili kuweza kukuelezea hichi kitu. Okay. So angalia hapa. Hii trend line ni hii hapa. Sawa? Sasa kuna point ya kwanza tunaposema kwamba trend line inachorwa kwa point mbili, inamaanisha hivi. Hii ni point ya kwanza, hii ni point ya pili. Ukiona hizi point mbili zina align, zinaweza zikaweka trend kwamba market itoka hapa ikaja hapa ikaenda hapa. Ukiona kuna point mbili ambazo zinagusa hivi, una uwezo wa kuja kuiweka trend line kama hivi. Then market itakapokuwa inaenda huku, kwa mfano hii ni impulse correction, impulse correction, impulse correction, impulse correction, impulse correction, impulse correction, lazima itakuja kurudi kwenye trend line. Na unapokuwa una apply hii trend line, maana yake unaiwekea ukingo ambao unakusaidia kukuguide, kukukumbusha kwamba price bado iko kwenye uptrend. Ndio maana tumesema huu mstari unakuwa unachorwa chini kuonyesha kwamba inapanda. Sasa sisi tuna guide kwamba inaposhuka, tutajuaje kwamba inashuka? Ina maana itavunja hii trend line. So chochote kinachokuwepo juu ya trend line, that means it's uptrend. Ile inapofika kwenye point inagusa trend line na kuivunja na kushuka, that's tunajua market imebadilisha direction. So trend line inatusaidia kujua whether we are on uptrend au uptrend imeisha, tumeanza downtrend. So kama bado iko juu ya hii trend line, tunajua bado iko uptrend. So tunakuwa tunatafuta point za kubuy kwa sababu tunajua market inaelekea juu. Hiyo ni matumizi ya kwanza ya trend line. Matumizi ya pili ya trend line inatupa point za kutrade sokoni. Sawa? Kwa sababu market inapokuwa ina move baada ya kuziwekea hizi point mbili za mwanzo. Nisogeze hapo kabisa, point mbili ni hivi, lazima ziguse hivi. Baada ya kuwa imeshafika kwenye hizi point mbili, ikirudi kwenye trend line na ikatuonyesha kwamba inageuza. Pia kwenye trend line ni sehemu nzuri sana ya kuangalia zile candlestick. Candlestick gani zinakuwa zinatokea hapa. Sawa? Umeona hii candlestick zinazotokea hapa. Hapa kuna engulfing. Baada ya engulfing ikaondoka. Sawa? Then angalia hii trend line ya juu. Sawa? Umeona hii kuna engulfing hapa. Hii ni bull candle, hii ni bear candle. Angalia hapa. Kuna reversal candle. Sasa unapokuja kuangalia price inapokuwa ina approach kwenye trend line, cha kwanza ambacho unapaswa kutafuta ndio pale ambapo candlestick zinakuwa zina apply, kwamba unaangalia ni candlestick gani ambayo inakuwa inatokea kwenye hayo maeneo. Lazima utaona kuna reversal candlestick. Ukiona reversal candlestick, that means it show you kwamba market inabadilisha uelekeo. Kwa wale watu ambao wana uzoefu kidogo au kwenye session inayokuja utakuja kuelewa hii pattern. Hii ni double top hapa imetokea. Sawa? So pia imekuonyesha kwamba market is going down. Kwa hiyo trend line matumizi mengine inatumika katika kutupa entry point, kutupa sehemu za kuingia sokoni kirahisi, kwa sababu tunajua kama market mara zote inapofika kwenye trend line ina uwezo wa kufanya vitu viwili, either ikaivunja na kuendelea au ikafika ikageuza na kurudi chini. Unajuaje kwamba inaendelea? Utaona candlestick. So candlestick ndio inakwambia kila kitu. Sasa hapa inaonyesha engulfing. Kama inaonyesha engulfing, ina maana kwamba haina uwezo wa kuendelea, so itarudi. Imefika hapa imetengeneza double top. Imefika hapa imefanya engulfing ya candle. So inaonyesha kabisa kwamba market is changing the direction to another direction. So candle trend line inatusaidia pia kupata entry point, inatusaidia kujua kama market inaendelea na direction yake au itageuza, na inatusaidia pia kunotice candlestick kiurahisi.
Sasa unapokuwa umeshakuwa pro traders, zile trend line au candlestick zile tunakuja kuziangalia vizuri sana kwenye trend line. So I think that's the all ambapo tunatakiwa kuvijua juu ya trend line na candlestick. So nimezielezea, okay. Tunaweza kaniuliza sijaonyesha. Let me find ya sideways. Okay, hiyo ilikuwa ni uptrend. Hii ni uptrend trend line, nimesema inachorwa kwa chini. Downtrend inachorwa kwa juu kama hivi. Unaona hivi? Hii ni downtrend trend line kwamba inachorwa kwa juu. So tunaangalia kama market, kwa sababu inashuka, ina maana kwamba market inashuka, inarudi ku retrace kwenye trend line, inashuka, inarudi ku trace kwenye trend line. Ni kama hivi, na hii ni downtrend, ni trend line ya juu lakini ni downtrend kwa sababu ina guide juu. Na trend line ikiwa juu na chini kama hivi tunaita channel. Market inatembea on channel. Kukiwa kuna candlestick ambazo zina align, kuna trend line ambayo ina align kwa chini na kuna trend line ambayo ina align kwa juu, hii tunaita channel, kwamba inaheshimu juu, inaheshimu chini, inaheshimu juu, inaheshimu chini. That's the all I can say about trend line. Sasa naomba nielezee sideways. Sideways trend line inaweza kaa kama hapa. Let me draw this one. This part kidogo hapa kirahisi kabisa. Angalia hichi kitu hapa. Kuna kipindi market inakuwa haiendi, haitrend, but inatembea sideways. Sideways ni kitendo cha market kuwa haiendi juu wala ishuki chini, bali inakuwa inatoka hapa inaenda hapa, inatoka hapa inaenda hapa, inatoka hapa inaenda hapa. This is a sideway move, kwamba market inakuwa haitrend ila inakuwa inatembea on sideways. Ikiwa ina trend kwenda juu inaenda hivi, unatumia candle trend line unaichorea kwa chini. Ikiwa inashuka unatumia trend line unaichorea kwa juu. So that's the all I can say, na naweza nikaelezea juu ya trend line. Kukuonyesha kwamba trend line ni moja ya factor ya muhimu sana kwenye kufanya market analysis. Utaona kwamba chart zangu zote za pair zote nimeshazichorea trend line kama hivi, unaweza ukaziona. So humu kwenye trend line ndo tunapotafuta setups. Humu kwenye trend line ndo tunatafuta setups za kuingia sokoni na kuanalyze, labda kuona patterns na vitu vingine. So trend line ni moja ya factors kubwa sana ambayo inatumika. Na unakuta kwenye zile pair ambazo zote ambazo nazitrade lazima nimezichorea kwa kutumia trend line, kwa sababu on trend line ndo tunaona setups, setup, setup. So utakuja kuelewa kwamba zile trade zote kubwa kubwa, kwa mfano kama hii, jamani, niliona market imegusa kwenye trend line, nikaona hii candlestick, nikaingia sokoni, nikapata hii move. Nini kimenisaidia? Nimeapply candlestick, nimeapply 2 points, nimeona zina align. Na trend line inapokuwa inaguswa mara nyingi inaonyesha iko very, niseme rigid au iko very correct. So sasa unapaswa kuifuatisha au kuifuata unapokuwa una trade. So na kusisitiza tena, trend line ni one among the very important factor kwenye trading. Make sure you understand. Tunaanza kuconfirm kama trend line ni sahihi kwa kuanza kuunganisha price point ambazo zina form trend kuanzia mbili. Nadhani hiyo nimeshaelezea sana. Unaweza ukatumia kuchorea kwenye wick kama zipo au kwenye candle kama kawaida. Sasa kuna moja kitu ambacho kinawachanganya traders wengi. Je, nichore kwenye wick au nichore kwenye candle? Zote ni sawa, ila angalia ipi inaweza ikawa correct zaidi, yaani ipi ambapo point nyingi zitakuwa zinakubali au zinalala kwenye trend line. Trend line ikivunjwa inamaanisha soko limebadilisha uelekeo na trend mpya au phase mpya nyingine ya mzunguko imeanza.
So trend line inaweza kutumika as tool nyingine ya kuconfirm direction, but sometimes soko linaweza kufanya false breakout then ikarudi. So sio ya kuiamini peke yake, ni lazima you apply with other tools. Na what the other tools ambazo tunaweza tukatumia ku apply with the candles, with trend line, candlestick, patterns, na vitu vingine ambavyo utajaliwa kuvijua, lakini haraka haraka kwa level ambao mpaka sasa hivi nimefundisha, hivyo ni vitu vile ambavyo unaweza kuona kwamba unaweza uka-apply na hizo trend line na zikakusaidia. Price ikifika kwenye trend line inaweza kuheshimu ikarudi au na inaweza ikavunja ikaform new direction. So trend line ikivunjwa tunaita trend line breakout, na hii hutupa setup nzuri ya kuingia sokoni. Ukiwa unafanya analysis kwa kutumia trend line, zile sehemu price inapokuwa inasogelea trend line, ni lazima uangalie ni candlestick gani zinatokea. Kwa msaada wa candlestick na pattern unaweza kujua kama soko litavunja trend line au litaheshimu na kurudi ilipotoka. So mpaka hapo issue ya trend line inakuwa imekwisha. Multi time frame analysis. Hichi ni kipati cha mwisho ambacho nadhani nimalizie kwenye session ya leo, ili the next session nifundishe pattern. Kwa hiyo ina maana nikiwa nimemaliza hapo, ina maana kuna kwenye kile kipande cha structure itakuwa nimekimaliza, kwa sababu now I think kwa kutumia trend line unaweza ukajua structure, kwa sababu the main purpose ya kutumia, je, nimalizie ni kwamba nikienda kwenye chart niende moja kwa moja. Multi time frame analysis. Namna ya kulichambua soko kuanza time frame kubwa kama weekly. Okay, unapokuwa unaambiwa multi time frame analysis au mtu anafanya multi time frame analysis, ina maana kwamba ni namna ya kulichambua soko kuanzia time frame kubwa kama weekly time frame, then kushuka mpaka time frame ndogo kabisa ya chini kama 15 minutes au 30 minutes. Hizi ni time frames ambazo ni convenience kwa day traders wengi kuingia sokoni. Ila kama wewe sio aina ya day traders, hii inaweza siwe convenient kwako, kwamba kama wewe ni swing traders utaanzia time frame ya juu kabisa afu utashuka mpaka labda kwenye 4 hours au 1 hours, inaweza ikawa entry point yako. Kama wewe ni day trader, wale trader ambao mna trade ndani ya siku, mnataka mtafute setup mpate entry na make money, 15 minutes to 30 minutes ni point nzuri ya kufanya entry point kwenye soko. So kinachotokea unakuwa unaangalia kama katika all these time frames zinakubaliana. Kama setup ni buy setup, ndio maana inabidi uangalie uelekeo wa soko kwa picha kubwa. Unaweka ambao utaweka weekly time frame, then utashuka candlestick mpaka kwenye time frame ya entry point yako. Excuse me. So ukiona time frame ndogo haikubaliani na time frame kubwa, hiyo inaweza kuwa mtego au not good setup. So let me demonstrate this on chart. Okay. Sawa. Sasa kwenye trading view, time frame is hapa 1 minute, 5 minutes, 15 minutes, 30 minutes, 1 hour, 2 hours, 4 hours, daily, weekly, monthly. Ina maana unapokuwa unaweka kwa mfano hapa iko kwenye 4 hours time frame. Ina maana tunaweka kwamba kila candlestick moja inakuwa inatokea sokoni inakuwa inabeba taarifa za fluctuation of the market kwa masaa 4. Kwa hiyo sasa hivi ni saa 11 asubuhi, saa 11, saa 12 kasoro. Hii candlestick unaiona hapa, hii ndogo hii, umeona hii candlestick ina taarifa ya masaa 4 yaliyopita. Kwa sasa hivi ni saa 11, turudi saa 10, turudi saa 9, turudi saa 8. Fluctuation yote ya soko kwenye haya masaa 4 ni hii hapa, hichi candlestick chekundu. Ukirudi masaa 4 nyuma zaidi, yaani kwamba masaa 8 yaliyopita, fluctuation ndo hii hapa soko. Ukiweka daily, ina maana taarifa za siku nzima zinawakilishwa na candlestick moja. Ndio maana ya time frame. Sasa sisi tunaweka time frame ya 4 hours. So unaposema multi time frame analysis, Ina maana unaanzia time frame kubwa, let's say labda weekly. Ukiangalia weekly utaona hii trend line ya kushuka kwamba price ilikuwa inakaa ka trend line kakushuka. Ukirudi daily, ka trend line kakushuka bado kapo, then price imerudi tena kwenye trend line. Ukirudi tena 4 hours inakuwa more clear zaidi kwamba kuna trend line ya kushuka, market ndio iko kwenye trend line, so we expect itaenda tena chini. Ukishuka kwenye 2 hours, market imeshafika iko kwenye trend line, inakuwa more clear zaidi, unaweza ukaichora zaidi. Market ipo kwenye trend line, so the setup hapa ni kusell. Sasa ukiona time frame kubwa inapishana na time frame ndogo kwa kitu ambacho unaona kinatokea sokoni, that means kuna changamoto au hiyo sio setup nzuri, so kuwa makini. So hiyo ndio matumizi ya multi time frame analysis. Lakini kwa kumalizia, niwakumbushe, trend line inatusaidia kujua structure ya soko. Tunajuaje structure ya soko? Tuna uwezo wa kuangalia impulse, correction, impulse, correction, impulse, correction, impulse, correction, impulse, correction, impulse, correction, impulse. Kitu cha pekee ambacho kinaweza kutusaidia kujua ni trend line, kwa sababu hii trend line iko hapa. Na kwa nini iko hapa? Kwa sababu kuna direction ambayo imeshakuwa set na price. Kwa ukishajua impulse zinaelekea wapi, ina maana umeshajua direction ya trend yako utaichora kwa kuelekea wapi. Sawa? So kwa leo naomba tuishie hapo. Ninachokuomba kufanya, please nenda kaangalie zile video za LO12. Fungua account ya TradingView kama hii ya kwangu, uanze kuchora trend line, uanze kuangalia candlesticks na uanze kufanyia mazoezi kwa zile concepts ambazo tunakuwa tayari tumeshazipitia. Kwa kipindi hichi, kabla sijatoa notes, pitia video, kwa sababu kwenye kila video nimeelezea, nimezisoma notes. Nimetumia kusoma notes kwa sababu najua bado notes hazijakamilika, but vyote ambavyo nimeviandika nimevidisplay. Unaweza ukaangalia video, ukasoma, ukanote pembeni, ukawa unafanya revision, ukawa unafanya practice. Practice on forex always make perfect. Usiangalie ukamaliza kuangalia ukafunika ukaondoka ukaamini kwamba umeelewa na tayari ndio umeweza. No, soma, rudia, rudia, rudia. Utapata maswali, utaandika kwenye comment chini swali lako na nitalijibu kwa kadiri nitakavyoweza. So thank you for your time ya kukaa na kunisikiliza. Share na watu wengine juu ya hizi video za Introduction to Forex, kwa sababu mahususi kabisa kwa wale ambao traders ambao ni beginners na wanataka kuanza biashara lakini hawana uwezo wa kulipia. So this is a free, share with them waweze kujifunza. Pia kama unahitaji huduma ya broker au kuverify broker au link ziko chini kwenye upande wa comments. Tuna brokers ambao tunawarecommend kutokana na difference mitaji ambayo wateja wetu wanayo. Kama unahitaji private training ya forex na mentorship, pia tucheck, tutakupa training personal table teaching watu wachache, na utakuwa una uhuru wa kuuliza maswali na kuelewa kwa urahisi zaidi. So thank you. Tutaonana kwenye part 5 ambayo I think nitaelezea patterns. So kama unavyoona zile four factors za price action au introduction to forex zinaendelea kuipungua pungua. Tayari leo nimeshagusa structure, nimeshagusa candlestick, nimebakiza patterns na nimebakiza zones na support and resistance. So ukivicombine hivi vitu vyote unatakiwa tayari uanze kuwa trader. So kama mtu unanifuatilia kwa makini zaidi kwa hichi nilichokifundisha leo, ukicombine na vile ambavyo nimevifundisha, una uwezo wa kuanza kupata picha ya kutrade kwenye soko. So bye and have a nice time. See you on the next session.